Kwa majina naitwa Alhaji Adamu Mtole, ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyang'hwale. Mimi nianze sana kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya siku ya leo, tumeweza kuiona tukiwa na afya njema. Na mwandishi wa habari, naomba tu nikiri kwamba mimi ni mwenyekiti wa CCM wilaya hii ya Nyang'hwale, lakini pia najishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kiuchumi pamoja na kilimo na ufugaji. Kama ambavyo unavyoona hapa, nina mifugo kama kuku, hawa ni wengi tu hapa. Nafuga kuku, lakini pia nafuga ng'ombe, nafuga kondoo na mbuzi hawa kama unavyoona. Lakini mimi ni mkulima, nalima mazao ya chakula hususan mahindi kama ambavyo shuhudia kwenye shamba hili, mahindi unayaona ambayo yamesheheni, yameshiba vizuri kabisa. Nimeshirikiana sana na wataalamu wangu wa wilaya hii, maafisa kilimo, maafisa ugani, tumeweza kushirikiana kimawazo, wameweza kunishauri na sijawahi kuacha kilimo, sababu najua kilimo kinaweza kutoa kimaisha, na taratibu zote mimi nazizingatia. Mimi ni mkulima, mimi ni mfugaji, na asilimia kubwa wa watu tunaoishi vijijini huku ni wakulima, lakini pia ni wafugaji. Ndugu mwandishi wa habari, kama ambavyo umeniuliza swali lako la msingi sana la bima, nitakueleza kwa kirefu. Mimi ni mkulima kama ambavyo nimedeclare, lakini ukiangalia, na ndio maana nimekuwa nikilisemea sana hili swala. Na mimi mpango wangu, unajua kila kitu kinaanza na wazo. Nilienda mbali zaidi, nimeona wakulima wengi wanakuwa na kilimo ambacho sio rafiki. Sio rafiki kwa maana ya kwamba wanakuwa na kilimo ambacho ni cha mazoea. Unakuta mtu anakuwa na shamba la ekari karibia 20, lakini kile ambacho anaenda kukipata sio. Kwa mfano kama heka 20 analima, anaenda kukutana na magunia labda ya mahindi magunia 40. Kwa kila heka ukipiga hesabu, kila heka anapata gunia 2, kitu ambacho sio sahihi. Utajikuta ametumia gharama kubwa. Haya yote ni uelewa mdogo. Mimi nikaenda mbali zaidi, kwa kuwa nimesema kwamba kila kitu kinaenda na wazo, nikaishauri serikali ambayo iliyoko madarakani, serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, tuanzishe chuo cha kilimo kikubwa sana ndani ya wilaya hii ya Nyang'hwale, na hiki chuo kiwe ni kikubwa cha mfano, kila kitu kizalishwe hapa, watu waje wajifunze kwa vitendo, lakini pia na darasani. Mimi naamini tukifanya hivyo tutakuwa tumemkomboa mkulima. Ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi msimu wa mvua unapofika, kuna mbegu ambazo huwa ni rafiki. Tulikuwa tumezoea mbegu zinatoka Zimbabwe zinaletwa hapa na zinakuwa na bei kubwa sana. Unakuta kilo 2 zimefungwa unauzia kwa 25,000. Sasa mimi nikawa na wazo kwamba hizi mbegu kwa nini tusiwe tunazalisha sisi wenyewe hapa na tukawa tuna chuo cha kilimo, ili pale tutakapoizalisha hiyo mbegu badala ya kwenda kuinunua 25,000, walau sisi hapa tuiuze hata kwa shilingi 10,000 kwa kilo 2 hizo. Hapo tutakuwa tumemsaidia hata yule mkulima wa hali ya chini. Mimi nikaenda mbali zaidi, serikali iliangalie hili kupitia sasa waziri mwenye dhamana ya kilimo aliangalie hili. Ni wazo ambalo ni zuri, lina tija. Tuwe na chuo cha kilimo kikubwa sana cha mfano ambacho kijengwe Nyang'hwale hapa, ili Tanzania nzima waje wajifunze hapa kwa vitendo, lakini pia hata darasani. Mimi naamini tukifanya hivyo, asilimia kubwa wananchi wetu tutakuwa tumewasaidia, serikali itakuwa imewasaidia sana wananchi wetu. Lakini pia unapozungumzia habari sasa ya chuo cha kilimo, mimi naamini hata yule ambaye alikuwa hana habari kwamba kilimo kinaweza kikamtoa, tuwe na matangazo ambayo yatakinadi hicho chuo. Kama ambavyo unajua biashara huwa ni matangazo. Tukitangaze hicho chuo kwa nchi nzima, mimi naamini wadau watakuwa ni wengi, sababu tunaojiajiri kupitia kilimo ni wengi. Mimi naamini watu wote ni zao la mkulima. Tukifanya hivyo tutakuwa tumemkomboa mkulima. Lakini bado nikaenda mbali zaidi kulingana na swali lile uliloniuliza. Mimi nikaja na wazo tena moja. Kwa kuwa kila kitu huwa ni mchakato. Vikao vya kisheria vipo, vinaanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Niombe sana vikao vya kisheria vikae ili kuweza sasa kuliona hili swala la bima ya mkulima. Mazao yanapokuwa na bima, mimi naamini hata kilimo chetu kitakuwa na tija, ili kumpa morali mkulima aendelee kulima pasipokuwa na shaka. Nikaona sasa kwamba nije na wazo hilo, lakini tutaendaje sasa kwa mfumo wa bima? Nikawa na wazo la kwamba mkulima anapoandaa shamba lake, tuchukulie kwa mfano ana hekari 10. Hekari 10, mimi nikaja na wazo la kwamba mapendekezo, Walau kila heka mkulima atoe 20,000 20,000 ambazo ni za kulipia bima. Haijalishi kwamba atapata janga ama asipopata janga, ila 20,000 atoe kwa kila heka. Kama ana hekari 10, 20,000 20,000 ni sawasawa na 200,000. Hiyo 200,000 akienda kuivisha mzigo wake salama, hiyo ndio imekuwa imeshaingia kwenye akaunti moja kwa moja ambayo haitarudi. Lakini wazo langu sasa kuhusu bima ni kwamba endapo kama kutatokea janga lolote lile, liwe la ukame ambalo sasa hilo hajajitakia mkulima, liwe la mvua ambazo ni mvua za mawe zinaweza zikapelekea kuathiri mazao, ama mafuriko, ama wadudu waharibifu wakaja kuharibu, kwa mfano kama kwelea kwelea na mambo mengine ambayo tuseme kwamba ni janga ambalo halizuiliki. Serikali iangalie sasa kwamba kwenye huo mfuko anaoingiza kila mkulima 20,000 kwa kila heka. Kwa mfano kama alikuwa ameinvest kwenye heka 10 milioni 10, tunatoa mfano kama huo, ili milioni 10 hiyo au mazao sasa yakipata janga yakaharibiwa na janga lolote lile, kama alikuwa ametumia milioni 10, serikali iajibika kumfidia nusu ya gharama. Gharama kwa maana ya kwamba ni milioni 5. Kama alitumia milioni 10, hiyo milioni 5 imfidie kulingana na ile bima sasa ambayo ni ya mazao, ile 20,000 20,000 ambayo alikuwa anatoa. Mimi naamini tukienda kwa utaratibu huo, kilimo chetu kitakuwa na impact kubwa sana na watu watakuwa na morali kubwa ya kwenda kulima sasa kilimo ambacho ni cha kisasa. Lakini pia na hiyo elimu sasa iendelee kufanyika. Mimi ningeomba sana serikali yangu, kwa kuwa ni sikivu, tuanze na huo mchakato, sababu mchakato unaanzia huku chini na kila kitu kinaanza na wazo. Hilo wazo lifanyiwe kazi na mfano mkubwa ndani ya nchi yetu uwe mfano mkubwa hapa wilayani kwetu Nyang'hwale. Tuanze na wilaya ya Nyang'hwale, na mimi naamini hili linawezekana. Kuna vitu vingi vikubwa tunavifanya hatujawahi kufeli. Sasa hili la kilimo ambalo linamgusa kila mwananchi, mimi naamini tunakoelekea sasa ni kwenye mafanikio makubwa. Jamii iendelee kuhabarishwa, lakini jamii iendelee kupewa elimu, na mimi naamini kwamba hili sasa linaenda kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Na kilimo kama kilimo, mimi naamini ni ajira. Badala ya kwenda kurundikana serikalini na kuanza kuilaumu serikali, hata wale vijana wanaomaliza vyuo akishasomea haya mambo ya kilimo na kwa vitendo, lakini pia na kwa kusoma, mimi naamini mafanikio yatakuwa ni makubwa sana. Ukiangalia kwa mfano kama mimi nalima, nikilima heka moja kitaalamu kama ambavyo nashuhudia haya mahindi, hekari mbili hapa zinanitolea magunia 70 kwa kila heka, gunia 35. Ni kitu ambacho kwa kweli kama ni kujikomboa kimtaji kimaisha, tayari hapo umeshajikomboa, lakini pia unajikomboa kwenye chakula, unakuwa na chakula ambacho ni cha uhakika. Unaweza ukalisha familia hata kama ni ya watu wangapi, lakini bado una ziada ya chakula, unaweza ukakifanya sasa kuwa ambalo ni zao la biashara. Mimi naamini unaweza ukatokamo kwa staili hiyo. Niombe sana hata vijana ambao wanalalamika kwamba ajira hapana, hamna. Ajira zipo. Ajira ni wewe mwenyewe, kupanga ni kuchagua. Mimi naamini tukiboresha sana sekta ya kilimo itatutoa. Naomba sana serikali yangu nisikie, tuje sasa Nyang'hwale ndo tuwe watu wa mfano. Hicho chuo kijengwe Nyang'hwale, lakini na huu mchakato mzima uanzie Nyang'hwale. Nyang'hwale ndo hiyo sehemu ya majaribio. Mimi naamini kwamba hiki hakitafeli, hiki kitu ni lazima kitaleta matokeo chanya. Niombe sana ndugu zangu, wito wangu na rai yangu, serikali ilisikie hili, lakini ilifanye kuwa ni ajenda ya muhimu. Mimi naamini kwamba hili linawezekana na hakuna sehemu ambacho kitashindikana. Mimi naamini serikali yetu kwa kweli ni sikivu na ina uwezo huo. Vikao vya kisheria vikae na mchakato uanze, japokuwa najua kwamba hili la bima linaweza likawa refu, lakini tuanze na hili la chuo cha kilimo. Tukifanya hivyo, hata huyu mwananchi wa kawaida badala ya kutoka hapa kwenda kujifunza sehemu nyingine, aje hapa hapa ambapo panapatikana huduma zote. Na bahati nzuri sisi Nyang'hwale tumebarikiwa kwa kweli, maeneo makubwa yapo na sifa tunazo.